Naam, uhali gani mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Amare TV. Leo tuwazungumzie Red Devils, hawa waliopoteza mchezo hivi juzi tu hivi karibuni.
KB, KB,
Manchester United kuchuana dhidi ya Arsenal, Everton na Southampton baada ya kulazwa na Sheffield United.
KB Classic on the beat.
Mkufunzi wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer anasema kwamba hakutakuwa na majibu mengi licha ya timu hiyo kulazwa 2-1 nyumbani na klabu inayoshikilia mkia Sheffield United. Kikosi cha Solskjaer kingepanda juu ya jedwali katika ligi ya Premier na kutoka nyuma ya kuipiku Manchester City iwapo kingeshinda mechi hiyo ya Old Trafford. Hakuna muda wa kujisamea, anasema Solskjaer ambaye timu yake inaelekea katika uwanja wa Emirates kucheza dhidi ya timu ya Arsenal the Gunners ambayo imeimarika kimchezo siku ya Jumamosi. Timu nyingine zimepoteza na kujinasua pia, sisi tumefanikiwa kufanya hilo. Baada ya kucheza na Arsenal, mechi mbili zinazofuata za United zitakuwa dhidi ya Southampton na Everton katika uwanja wa Old Trafford ambapo wameshindwa mechi zote nne msimu huu. Nataraji kiwango chetu cha mchezo kitaboreka siku ya Jumamosi, akiongezea raia huyo wa Norway kufuatia kushindwa kwao. United imeanzisha kampeni ya kushangaza ya kuwania taji la ligi ya Uingereza baada ya kucheza mechi 12 bila kushindwa, lakini ikaonesha kiwango cha chini cha mchezo dhidi ya Sheffield ambayo walitarajiwa kushinda. Beki wa zamani wa United Rio Ferdinand amesema kwamba kikosi cha Solskjaer ambacho kiko katika nafasi ya pili katika jedwali kilikosa fursa kuonyesha ari yake ya kutaka kushinda taji la ligi kwa majirani zao Manchester City. Siku ya Jumanne kikosi cha Pep Guardiola kiliipiku Man United baada ya kuicharaza West Brom 5-0. Manchester United inafaa kujibu siku inayofuata, nahodha huyo wa zamani wa England alisema akihojiwa na chombo cha michezo cha BT Sport. Hivyo Red Devils wana mengi ya kuthibitisha kwamba wataweza kuchukua kombe la Uingereza. Karibu wakati mwingine, hii ni Amare TV.